Wastaarabu. Mtume kabashiri hayo. Wa iltubisa fihi, na katika zama tulizo nazo imevalishwa katika zama hizi alhaqu bilbatil, haki imevikwa guu la batili. Matokeo yake kionekanacho na watu sasa hivi ni batili imeelea, na wataweza kuthubutu watu kukaa katika majukwaa, ikiwa ya kisiasa, ikiwa kwenye michezo, ikiwa mtaani au mashuleni, watathubutu hasa kutangaza waziwazi sera zinavyokwenda na elimu zilivyo, hana wasiwasi, huku akijua hatoweza kutokezea mwenye falsafa ya kupinga hii. Watu wote wapumbavu, wajinga. Zama tulizo nazo hizi zimekuwa na kidogo sana maulama wenye kuelewa tauhidi, na zama hizi imevalishwa haki vazi la batil kiasi ambacho wewe ukitupa jicho unaona batil tunaelea, na watu wanaweza sasa hivi kuitangaza batil hiyo wazi wazi hadharani. Ni kwamba kauli isemayo ni hii: wewe uwe na mpenzi mmoja tu, usiwe na wawili watatu. Nasikia batili hiyo. Ruhusa yenyewe ni kwamba itangaziwe katika vyombo vya habari. Chombo cha habari ni chombo ambacho kinaweza kuangamiza taifa zima mara moja tu, kinasikilizwa na wengi. Sumu iliyopo, uwe na mpenzi mmoja. Kwa nini? Lengo ni lipi? Lengo ni kujihifadhi na gonjwa la ukimwi, na sio kwamba Mwenyezi Mungu amekataza jambo la. Kwa hivyo utumie kitu kiitwacho ishi, kondomu uwe nayo. Ama kueneza na kutapakaza zinaa sio kitu chochote kile. Hapo ina maana ni kupiga vita jambo la tauhidi lile, lakini haliwezekani. Hakuna anaona, mwenye kuona hivyo ni wachache mno, wenye kuona kwamba hapa tauhidi imekamatiwa mtaimbo, inavunjwa, watu hawalali, na yuko tayari mtu nyumbani kwake ndiko inakotoka tangazo hili na kafurahi, anaangalia kwa vicheko kabisa, kweli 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 kweli. Naam, huo ni mfano tu katika mifano mingi ya namna gani batili imeweza kuwa ni nguo iliyovishwa juu ya haki. Sasa inachoonekana ni batili, na kuonekana kwake imekuwa ni jambo la kujifakharia. Mtu anaweza kutangaza na anaweza kuwa na wadhifa wote ule, hata wadhifa huo ni wa kusalisha msikitini, ataambiwa tusaidie na gonjwa la ukimwi.